Unamcall mazee, anashika simu anakuambia chill, nitakupigia, niko busy kiasi. Akose kushika simu, unampatia humble time, unangoja hadi unaboeka, unasema acha niingie WhatsApp nijibambe na ma status memes kiasi hivyo kabla ni call. Unaingia WhatsApp status, the first thing unakutana nayo ni notification ya status yenye amepost 3 minutes ago. Inakuuma, lakini since unampenda una assume labda haja ni call juu amesahau jo. Unampigia unapata akona another call. Una feel mbaya jo, unasema lazima ni mcall, si anajua wewe ni stubborn. Unatoka unampigia normal call manze, unapiga mara ya kwanza user busy, mara ya pili user busy, si anakata usiinterrupt na network yake. Si anaongea na mse mwenye ana value. Una feel mbaya manze, unasema sipigi manze, na hata kicall sishiki, na hata kitext mi hizo text zake sita reply. Una assume jo, unaweka simu unaenda kujikeep busy juu umefeel mbaya, at least usahau. Unarudi kushika simu hours later unakuta haja call na hata haja text. Manze inakuuma, unashusha eagle, unasema labda nili overreact jo. Unaamua kumtext hi, anakuambia sema, just one word, sema manze. Una feel mbaya manze, unamwambia, unaamua kufungua moyo, unamshow niliamua kuguni, ulikuwa umenipromise utanipigia, nikangoja manze, lakini bado hujapiga. Anakuambia one reason jo, nilikuwa nabonga na mama, aji explain manze. Una feel mbaya jo, na si hata mara mingi ya kukupigia manze ama kutafute, si anakuwaga na dai kitu kutoka kwako. Lakini nitafanya, si ni campus love, hata utafanya tu tuseme tu ni sawa, ni campus love jo, ni campus love.